Historia ya kipekee.
Sasa nilipogeuka tu, yani nashangaa mlio wa risasi nikasikia kwa nyuma. Mke wangu anakimbia kule, nataka kwenda kumsaidia. Huyo aliyepita kulia na silaha akawa amenitangulia mbele mimi. Kwa hiyo alipotokezea kule nani mke wangu kule mbele akamshuti tena nyingine ya mgongoni hapo. Alafu nilipotokea mimi akanielekezea na mimi silaha. Akasema usijaribu kufanya chochote, nitakuua na wewe.
Mke apigwa risasi na kuuawa kinyama mbele ya mumewe jijini Dar es Salaam. Tukio la kikatili limetokea katika mtaa wa Kifuru, Msitu wa Nyuki, Kinyerezi jijini Dar es Salaam baada ya watu wenye silaha kumvamia Roby Chacha au maarufu kama Joyce akiwa na mumewe na kumpiga risasi zilizoyakatisha maisha yake, tukio lililotokea Jumanne ya Septemba 14, 2021 majira ya saa 1 jioni. Akielezea tukio hilo, Emmanuel Machibya ambaye ndiye aliyekuwa akiishi na marehemu kama mkewe, ameeleza kwamba yeye na marehemu ambaye mpaka anafikwa na mauti alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Kibaga iliyopo Kinyerezi, walikuwa wanatoka kanisani ndipo walipokutana na tukio hilo la kikatili.
Kwa jina naitwa Emmanuel Machibya. Siku ya tukio ilikuwa siku ya Jumanne. Siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumanne.
Ndiyo,
Tulikuwa tumeenda kanisani jioni saa 11.
ndiyo,
Ilikuwa ni ibada ya maombi.
ndiyo.
Nilienda mimi na mke wangu ambaye ndio marehemu.
Eh,
Tulienda ibadani
ndiyo.
ibada ya maombi.
Mm.
Tulipofika pale kanisani tukaendelea na maombi mpaka saa 12 na nusu tukawa tumemaliza maombi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tulipomaliza, ilipoisha ibada tukawa tumekaa kaa kama pale kusalimiana. Basi ikawa imefika kama saa moja kasorobo tukaondoka pale mimi na mke wangu. Kwa hiyo tulipoondoka pale tukaongozana kuja nyumbani. Tukaja tukavuka barabara salama, tukaja tukafika nyumbani. Tulipofika nyumbani tuliwakuta watoto, mmoja mtoto wetu anaitwa Neema, mwingine alikuwa ni mtoto wa mchungaji, na mwingine kijana mmoja hivi alikuwepo pale, sikujua. Baada ya kufika pale watoto wakatuambia kuna watu hawa hapa wamesimama, walikuwa wamesimama ng'ambo kidogo hapo, yani kwenye nyumba yetu pale, yani pembeni ya nyumba walikuwa wamesimama pale. Wakatuambia wale watu wanataka eneo la kufanyia biashara, kwa hiyo walikuwa wanawasubiria muongee nao. Kwa hiyo baada ya akasema nendeni mkaongee nao, na kweli tuliondoka wote, mimi na mke wangu, tukawasogelea pale tukaanza kuongea nao. Wakasema sisi tunataka eneo la kufanyia biashara, tunataka kuweka makontena matatu ya biashara. Mke wangu akauliza, ehe, na mtalipaje? Wao wakasema sasa ongeeni nyinyi wenyewe. Mke wangu akasema basi kila kontena mtalipa shilingi 50,000 kwa kila mwezi. Basi wakawa wamesema haya, wakawa wamekubali. Kwa hiyo wao wakasema sasa tunafanyaje, yani jinsi ya kufanya malipo? Akasema basi itabidi, kwa sababu tulikuwa tumesimama pale, baada ya kuongea pale tulisogea kidogo kwenye eneo ambapo kuna magunia magunia yapo pale yamepangwa, ndio tulikuwa tunaelekeza pale kwamba kontena yao yangefaa kuwekwa pale kwa ajili ya biashara zao. Kwa hiyo tulipoenda pale kuelekeza zaidi, basi tukawa tumemaliza. Basi tunarudi sasa ili tuende tukakae sasa kama ni kulipana au vipi.
Basi tulipokuwa tunageuka sasa, mimi na mke wangu kwamba tunarudi sasa kwenda kukaa pale kujadili nani kuelewana kama vipi kama biashara nani kama ile hela wamekubali waweze kulipa sasa, kama wanaweza kulipa miezi mingapi. Tukageuka tukaanza kurudi. Tulipogeuka sasa, tu yani nashangaa mlio wa risasi nikasikia kwa nyuma kwa nguvu sana, yani mlio wa risasi mkali sana yani. Mbona kama mimi nilishtuka kabisa yani. Kwa hiyo baada ya hapo mke wangu akaanza kupiga kelele, akawa amekimbia mbele yangu mimi. Akawa amekimbia mbele yangu anapiga kelele, kumbe tayari wameshapigwa mkono, wameshamvunja mkono na bunduki. Kumbe walikuwa na silaha. Sasa mimi nikaanza kukimbia na mimi kule alikokimbilia mke wangu kule. Kaanza kukimbia na mimi huko ili angalau kama ninaweza kumsaidia niweze kumsaidia. Lakini wale watu walikuwa wawili, walikuwa na silaha. Kwa hiyo wakawa mimi nimepita nani kushoto huku na mke wangu alipita kushoto, mwingine akapita, mwenye silaha akapita kulia kwangu, mwingine akapita huku karibia na barabara ya lami, akapita hivi akazunguka. Kwa hiyo mke wangu anakimbia kule, anataka kwenda kumsaidia. Huyo aliyepita kulia na silaha akawa amenitangulia mbele mimi. Kwa hiyo alipotokezea kule nani mke wangu kule mbele, akamshuti tena nyingine ya mgongoni hapo. Alafu nilipotokea mimi akanielekezea na mimi silaha. Akasema usijaribu kufanya chochote, nitakuua na wewe. Sababu ilikuwa ni saa moja hasa giza. Alafu pale nyumbani kulikuwa luku imeshaungua, kulikuwa giza. Kwa hiyo hamna mwanga, kulikuwa giza giza. Kwa hiyo sikuweza kuwatambua kwa sababu wakati tukio hilo wamefanya, yani mimi sikuweza kuona walipokimbilia kwa sababu nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Sikujua kwa sababu tuliwakuta tu wamesimama pale, walikuwa hawana usafiri wowote. Mimi nilijaribu kuwaita watu waje wanisaidie. Waita majirani waje kunisaidia. Hao majirani sasa wale ndo na mchungaji alipigiwa simu na majirani. Kwa hiyo wakawa wamewapigia simu polisi, ndio wakaja kwenye tukio.
Watu mbalimbali waliozungumza na waandishi wetu Richard Bokos na Isa Mnali, akiwemo baba wa marehemu, ndugu, majirani, wafanyakazi na viongozi mbalimbali waliohudhuria msiba huo, wameeleza jinsi walivyosikitishwa na tukio hilo la kikatili na kuviomba vyombo vya dola kuchunguza undani wa tukio hilo.
Na maneno mengi ya kuweza kusema isipokuwa mimi kwa binafsi kama mzazi wa Joyce Robi ni shukurani kubwa sana, na inanipa kibali cha kusema kwamba mwanangu alikuwa anakubalika kwa majirani zake. Ninachoweza kusema, nashukuru wale waliotupa msaada wa misaada ya aina mbalimbali na tumefikisha kufanikisha neno hili. Joyce amekufa kwa kutafuta haki yake. Ametuachia Joyce, ametuachia Neema ambaye naamini kwamba Neema tutahangaika naye kama mama yake alivyokuwa anataka na tukamfikisha. Na yule aliyemlaza Joyce, safari ndiyo imeanza, kwa sababu Joyce mama yake amekufa kwa kutafuta haki yake iliyokuwa imefika imepatikana. Waelewe hivyo kwamba Joyce mtoto wake atalindwa kwa hali na mali, na kile alichotaka Neema afanyiwe tutakifanya kama mama yake alivyotaka. Amini, nashukuru sana.
Anaitwa David Chacha. Mimi ni mdogo wake Roby Chacha ambaye ni marehemu. Tukio la mauti haya ilitokea siku ya Jumanne usiku mida ya saa 1. Kuna watu walimtembelea hapa kwenye eneo Lake wakiwa wanajifanya kama wanataka kupanga sehemu ya biashara. Walivyoongea naye kwa muda mfupi, wale jamaa wakatokea kwamba mwalimu alikuwa anasogea kidogo ili wajadiliane na mwenzake kuhusiana na biashara hiyo. Mmoja akaamua kumpiga risasi kwenye mkono. Lakini alipompiga risasi kwenye mkono, sio kwamba alikuwa amepoteza maisha hapo hapo, alijaribu kukimbia kujitetea. Kwa alikimbia kwa umbali kama wa mita kama 30 40, akadondoka chini. Alivyodondoka, jamaa akaja akampiga tena risasi nyingine ya pili kwenye mgongo. Basi ndio hiyo ikamtoa uhai wake. Baadaye polisi walikuja wakachukua mwili wakaupeleka kituo cha polisi Muhimbili. Na leo hii siku ya Jumamosi, familia na ndugu jamaa na marafiki ndio tupo hapa katika msiba kwa ajili ya kuhitimisha safari yake hapa duniani. Leo tunategemea kuzika hapa, tuko kwenye msiba tunasubiria mwili ufike. Ukifika hapa na kama taratibu zilivyopangwa, ataombewa. Akishaombewa basi watu watapata warsha kumuaga. Baada ya hapo atapelekwa kwenye nyumba yake ya mwisho ambayo ni hiyo hapo pembeni yangu. Hapo atahifadhiwa na shughuli hii tena ndio tutakuwa tumeifunga, tutakuwa tumemaliza shughuli hii. Kuna hisia kwamba kwa sababu mwalimu dadangu alikuwa na eneo kubwa. Ili alikuwa na eneo kama la eka 2.5 hapa kwenye mji wake. Sasa kuna watu walikuwa wakilinyemelea nyemelea sana hilo eneo. Sasa kuna tetesi kwamba miongoni mwa hao waliokuwa wanagombana naye basi kuna uwezekano wakawa ni mhusika mkuu katika tukio hilo, kwa sababu hakuwa na ugomvi na mtu yeyote katika eneo hili zaidi ya hao ambao walikuwa wakitaka kumnyang'anya kiwanja chake. Sasa kuna kesi alikuwa akiendesha kuhusiana na kiwanja hiki ambao kuna mtu amejenga kwenye eneo lake. Kesi hiyo ilienda mahakama, iliamuru kwamba yule mtu anatakiwa avunje nyumba hii. Sasa kesi imeisha kama iliisha wiki iliyopita, baada ya siku kama 3-4 ndio tukio hili likamkuta. Kwa hiyo sasa mambo mengine tunaweza tukaiachia polisi kwa ajili ya uchunguzi. Kwa na mtu ambaye anaishi naye ambao tunaweza tukasema ni mumewe, lakini mtu sisi tunamtambua alikuwa akiishi naye.
Wanakuja, yaani wenyeji. Kwa wale ambao watahitaji kuweka mwaluwato,
Yeye hakujeruhiwa, lakini inaonekana yeye baada ya risasi ile kupigwa yeye alikimbia.
kwa wale ambao watahitaji kuweka maliwato,
Kwa hiyo sasa wale manake walikuwa wakimlenga yeye mhusika mkuu.
unapoitazama hapa kwa nyuma kwangu, unapanda juu, kuna mwarobaini kule juu.
Kwa hiyo yule alivyokimbia wao hawakumfuata, wakamfuata yeye tu mhusika, wakampiga risasi nyingine ndio akawa amekwisha.
Ukifika pale ndio sehemu husika.
Mimi wito wangu kwa mamlaka husika ni kuwa naomba haki itendeke.
Unaweza kuangaa kimya kimya ukatokea pale ukajionea mwenyewe ukashuhudia.
Haki hii ni kwamba huyu bwana alikuwa anataka kudhulumiwa ardhi yake, na mahakama ilitenda haki kwa kuzuia asidhulumiwe haki yake.
Ukipanda juu utapata mwarobaini pale, ukitazama mbele ndiyo sehemu husika.
Wakasema nyumba hiyo ivunjwe.
Kwa wale ambao watahitaji kuweka maliwato, fika hapo mwarobaini.
Lakini sasa yule bwana alinasikia alimfuata akimuomba kwamba amuuzie sasa kiuhalali.
Ukitazama mbele utaona milango miwili, ndiyo sehemu husika.
Yeye akagoma akasema vunja nyumba. Sasa baada ya hapo sasa ndio tukio hili limetokea.
Kwaya halisi karibuni, kwaya halisi karibuni kwa ajili ya kusikiza nyimbo.
Sasa connection ambayo tunaiona hapa, yani tunahisia kabisa kwamba kuna uwezekano bwana akawa amehusika.
Pia niwaambie kwamba mwili umekaribia, hivyo basi tutulie, tuchukue nafasi zetu,
Sasa mimi ombi langu ni kwamba mahakama vyombo vya sheria vifanye kazi kwa kufuata haki, wajaribu kuchunguza na ili swala liweze kwenda na kuamuliwa kwa misingi ya haki, kila mtu apate haki yake.
tuchukue nafasi zetu, tutulie. Kwaya imekaribia, kwaya
Hii nyumba inayodaiwa itakiwa ivunjwe ni hapo nyuma yako mheshimiwa, ndio ambao jamaa mahakama ilishasema kwamba hiyo nyumba ivunjwe. Huyo mtu kwa taarifa nilizonazo, huyo mtu inasemekana amekamatwa, yupo kituo polisi.
muziki utaingia ndani kwanza.
Kwa hiyo hayupo kwenye eneo hili sasa hivi. Shughuli ya mazishi inaisha leo.
Mwili ukishawasili utapelekwa ndani kwanza, kisha utawekwa hapa nje kwa ajili ya kuendelea na utaratibu.
Lakini sisi kama ndugu hatutaweza kuondoka leo, tutakuwepo hapa kwa leo na kesho. Baada ya hapo tutakuwa tumefunga zoezi zima la mazishi. Marehemu ameacha mtoto mmoja anaitwa Neema ambao yuko form 1 katika shule fulani huko Iringa.
Kwaya karibuni.
Kwa jina naitwa Mwalimu Oliva Mevaji Msangi, ni mwalimu mkuu msaidizi shule Kibaga. Kwa kweli shule iko Kinyerezi Kibaga. Mwalimu tuliishi naye vizuri akiwa kama staff member mwenzetu, na ni katika wale walimu ambao ni mabingwa wa kufundisha somo la Kiingereza. Kama tunavyojua kama somo la Kiingereza huwa ni shida kwa watu wengi, lakini mwalimu marehemu yani alikuwa ni mmoja wa wale mabingwa wa kufundisha somo la Kiingereza. Kipekee yani tumepokea msiba huu kwa machungu sana, kwa sababu yani huyu aliofanya ili janga hajamuumiza yeye, bali ametuumiza sisi na jamii nzima. Ametupunguzia idadi ya walimu bora wa kufundisha Kiingereza, ametupunguzia mtu muhimu katika kuelimisha jamii. Tulipata taarifa za kupigwa risasi siku ya Jumanne jioni Kwenye mida kama ya saa 1, lakini tulikuwa bado hatujathibitisha kama kweli amefariki, lakini baadaye taarifa zikawa kwamba mwalimu hatuko naye tena. Yaani ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwetu na ni huzuni mno. Ilikuwa ni maumivu makubwa, hatukutegemea. Ilikuwa ni jambo la mshtuko kupata taarifa za kwamba mwenzetu ameondoka kwa kupigwa risasi. Ni kitu ambacho kinastusha, yani kinastusha sana na imetuumiza mno kwa kweli. Tuna maumivu makubwa sana kumpoteza mwalimu Robi.
Kwa kweli tumempoteza mpendwa wetu, mwalimu ambaye ana historia ya kipekee, hajawahi gombana na mtu ofisini. Huwezi kusikia Chacha na ugomvi na mtu hata siku moja. Mwalimu ambaye ana hekima, hata kama amekukwaza atajua jinsi gani ya kukuomba msamaha na kupoozesha kila kitu kitarudi katika hali ya usawa. Ni historia ya kipekee ambayo sidhani kama ni wengi wanayo. Tumepokea msiba huu kwa maumivu makubwa, na pia tumepata pengo kubwa la walimu ambao ni bingwa wa kufundisha somo la Kiingereza. Tunamshukuru Mungu kwa yote na tunamuomba Mungu atufariji ili tuweze kujipanga, lakini hatuwezi kuziba pengo lake.
Naitwa Mr. Chuki Shabani, ni mkazi wa hapa Kifuru, Msitu wa Nyuki, ni jirani na marehemu Mwalimu Chacha. Mwalimu Chacha nimefahamiana naye zaidi ya miaka 5 iliyopita wakati nanunua hapa. Nimemkuta tayari anaishi hapo. Hata katika ujenzi wa nyumba hii nimejenga nikiwa naweka vifaa vyangu kwake. Tumeishi naye vizuri kwa kipindi chote, na kwa sababu yeye yuko barabarani na yuko stendi, ni sehemu ambayo watoto wangu wanapandia basi, school bus pale. Kwa hiyo amekuwa asubuhi anawapokea watoto wangu kwenda shule na jioni pia amekuwa akiwapokea kurudi shule. Kwa hiyo kwetu sisi na hasa kwangu mimi pamoja na familia yangu imekuwa ni pigo kubwa sana. Ndio maana hata pale nilipoambiwa nitoe salamu kwa wakati ule imenishinda, kwa sababu siamini kama kweli amefariki kutokana na ambavyo tumeweza kuishi naye. Ni mama mwenye maisha ya kawaida, ni mama ambaye kwa kweli mzunguko, hata mzunguko wake wa kipato ni wa kawaida sana, ambaye unamtegemea kweli huyu mtu ataishi kwa muda mrefu. Tegemee kwamba atakufa kwa kifo hicho cha kuuawa. Unategemea kwamba kama ni kifo ataugua kwa maradhi, lakini sio kuuawa. Tunategemea watu wanauana kwa sababu ya kitu fulani, lakini kwa kweli imetusikitisha, kinasikitisha kifo, kinasikitisha. Ila tunajua kwa kuwa vyombo vya sheria vipo, vyombo vya dola vipo, tuna imani haki itatendeka, haki itatendeka. Wakati tukio linatokea, mimi nilikuwa niko Segerea, mke wangu alikuwa anapika maandazi hapa nje. Kwa hiyo akanipigia simu kwamba kuna risasi zinapigwa hapa nje, kwa hiyo tumekimbia, ukiwahi kurudi haraka. Nilipofika mimi hapa nikuta tayari, kwa sababu ya foleni za kutoka Segerea kuja hapa, nikakuta tayari askari wameshachukua mwili wameupeleka polisi. Lakini bahati nzuri nikaonana na mume wake. Mume wake akaniambia kwamba walikuja watu, waliwakuta watu wawili wakati wanatoka kanisani, wakawauliza kama wao ni wamiliki wa sehemu hiyo, eneo hilo. Wakakubali kwamba ni ndio. Wakasema wanataka kuleta kontena 3 za biashara, wanataka kupanga. Wakaomba kupewa kujua, yani kukubaliana watalipa shilingi ngapi. Mwalimu na mume wake wakasema watachaji kwa shilingi 50,000 50,000 kwa mwezi kwa kontena moja, kwa 150,000. Lakini wakaomba kupunguziwa. Sasa mume wake akaambia basi ngoja tuongee na mke wangu pembeni kidogo. Walivyogeuka kuongea pembeni, ndipo risasi zilipoanza kulindima, basi wakatawanyika na kifo chake kikampata. Tunajisikia vibaya sana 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 sana, sio kidogo. Na hatujui sasa hata hatima ya sisi majirani itakuwaje, hatujui. Ila tunajua tu kwamba kwa sababu vyombo vya usalama vipo, vitafuatilia, na huyu aliyefanya hiki kitendo atapatikana, na inshallah Mwenyezi Mungu, sheria itachukua mkondo wake.
Nini wito wako kwa mamlaka husika juu ya tukio hili?
Wito wangu kwa mamlaka husika ni kwamba kwa kweli Na hasa kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa. Unajua sometimes kuna kipindi fulani watu wananchi mnaweza kuwa mnagesi kwamba labda kwa sababu ya kamgogoro fulani, si ndio? Labda kwa sababu ya hiki, labda zinakuwepo. Mnasema labda serikali za mitaa zingechukua jambo hili kiuzito zaidi, labda tusingefika hapa. Kwa hiyo mimi naomba sana mamlaka hasa za serikali za mitaa, wanapokuwa wanafikishiwa matatizo ya wananchi, wawe makini katika kuyatatua, wasiwe na upendeleo, wawe makini, hasa wawe makini katika kuyatatua, ili leo na kesho kutwa linapotokea jambo tusiwe wepesi wa kuwaonyesha vidole kwamba labda kwa sababu ya hiki. Hizi labda labda ziweze kupotea, zitapotea tu pale ambapo serikali za mitaa, viongozi wetu wa serikali za mitaa watafanya kazi zao kwa weledi. Nafikiri hilo litakuwa jambo jema sana.
Na tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kama ambavyo inatuonyesha tukio tuliokusanyika hapa, kila mtu anafahamu ni kwa nini tumekusanyika hapa siku ya leo. Sasa kwa ufupi, tunakwenda kusoma historia fupi ya maisha ya mpendwa wetu Joyce au Roby Justin Chacha. Kwa kuzaliwa, marehemu Roby Justin Chacha alizaliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1969 katika wilaya ya Tarime mkoani Mara, na amezaliwa katika familia ya watoto 6 akiwa ni mtoto wa kwanza katika mzee Justin Makorom Chacha. Lakini elimu, marehemu Joyce Justin Chacha au Roby Chacha alipata elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 78 mpaka 84 katika shule ya msingi Ufukoni iliyokuwepo Kigamboni. Nadhani wengi wetu wanaweza kuwa wanaifahamu. Elimu ya sekondari alipata mwaka 85 mpaka kufikia mwaka 88 katika shule ya sekondari ya Zanaki, samahani sana. Na kutokea hapo alijiunga na chuo cha elimu Mtwara akapata certificate ya walimu. Baadaye akajiunga na mafunzo ya JKT katika kambi ya Ruvu. Kazi. Dada yetu Roby Justin Chacha alianza kufanya kazi ya ualimu katika shule ya msingi Turwa iliyoko Tarime. Baada ya hapo alifundisha shule ya msingi ya Gongo la Mboto, manake alipata uhamisho kutoka Turwa Tarime akarudi kufundisha shule ya msingi Gongo la Mboto B. Hadi umauti unapomkuta alikuwa anafundisha shule ya msingi Kibaga iliyokuwepo Kinyerezi. Nadhani si mbali kutokea hapa na wengi wetu wanaifahamu. Kifo. Marehemu hakusumbuliwa na maradhi aina yoyote, bali aliuawa kwa kuvamiwa na kupigwa risasi na watu wasiojulikana mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 1:30 usiku hadi saa 2 ndio tukio lilikuwa limefanyika nyumbani kwake, na ni hapo mbele tu ambapo watu wengi wanaweza wakapafahamu. Katika familia, marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike kwa jina anaitwa Neema. Sasa tunakuja kwenye shukrani. Familia ya Bwana Justin Makorom Chacha inatanguliza shukrani zake za dhati katika kipindi hichi kigumu cha kumpoteza mpendwa wao. Tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa sapoti yao yote walioitoa katika kipindi chote ambacho mauti inamkuta hadi hapa leo ambao tunahitimisha zoezi la Kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuzungumza, ila tunatoa tu shukrani, manake kazi ya Mwenyezi Mungu lazima itokee kwa sababu.
Kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi na afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam, tunatoa salamu za pole kwa familia, ndugu, majirani na marafiki kwa tukio hili ambalo limetokea. Tunaomba Mungu awape moyo wa subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Ofisi ya mkurugenzi imetoa kiasi cha rambirambi 1,500,000 imeshawasilishwa kwa familia. Sisi tumpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Asante.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza niseme tu natambua tupo katika kipindi kigumu cha kuomboleza, na sisi kama chama cha wafanyakazi hatuwezi kupuuza matukio kama haya yanapotokea. Kwanza jamii inajaribu kupata nafasi ya kuona sisi kama chama cha wafanyakazi tunafanya nini. Pamoja na kwamba tunatetea haki za wafanyakazi, lakini pia huwa tunashiriki katika matukio ambayo yanawagusa wanachama wetu. Marehemu Mwalimu Chacha Robi nilimtambua kwa muda mrefu, maana sisi tunawatambua watumishi hawa walimu kupitia ziara ambazo watu tunazifanya katika vituo vyao vya kazi, na pia alifanya kazi kwa muda mrefu na shangazi yangu ambayo alifundisha pamoja Gongo la Mboto. Lakini pia kama chama cha wafanyakazi tunatambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge rafiki yangu Mheshimiwa Jerry Silaa. Nakumbuka mwaka 2015 yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika uchaguzi wetu mkuu. Nimefurahi kukuona mheshimiwa. Kama chama tunajisikia vizuri kukuona kwamba unashiriki katika matukio ambayo yanawagusa wanachama wetu. Lakini pia nilipokea taarifa juzi ya kwamba wanachama wetu wamepigwa risasi nikiwa Dodoma. Kwa hiyo jana nilisafiri nikawasili hapa na nikasema nitashirikiana na wenzangu, na hivi nimeambatana na viongozi wa chama cha walimu ngazi ya jiji la Dar es Salaam na mkoa wetu pia. Kwa hiyo tunatoa pole sana. Ninapojaribu kumwangalia binti yetu Neema, ninajaribu kuona mazingira ambayo anayapitia. Nimemwangalia baba yetu ambaye ni babu wa Neema, ninaona uchungu ambao unamshika. Niseme mwanachama wetu amemaliza safari wakati ndoto zake hazijatimia. Nimesikia mwakilishi wangu wa chama akilia, anasema ni mwalimu bingwa wa Kiingereza. Na pia ninaona jamii ya watoto hawa ambao wana uchungu mkubwa kwa tukio ambalo limempata mwalimu wetu.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Mtazamaji wa Global TV Online, kwa taarifa zaidi endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV Online. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Richard Bukos kwa kushirikiana na Isa Mnali. Imesomwa nami Felista Masai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 15075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.